La samahani.
Dau la Elimu. Kwa hivyo ukivuruga ngeli hapa nakwambia huna chako hapa.
Samahani, samahani. Kanisa la ACK.
Ehe.
Naam.
Kanisa la Anglikana, si ndio?
Naam. Naam.
Sio ACK. Asante sana. Naam, hebu tuelezee kwamba kwa sasa mnajiandaa kwenda wapi? Mna mashindano labda mnaenda kushindana na wenzenu wengine shule zingine labda kwenye muziki na kadhalika?
Katika densi tunayofanya wakati huu, tunashiriki katika mashindano ya Music Festival.
Ndio. Aha.
Naam.
Ambayo yanaandaliwa hivi karibuni, sivyo? Ama mwalimu
Tumemaliza.
Tumemaliza jana.
mshamaliza tayari?
Naam, tumemaliza.
Naam.
Aha.
Tulikuwa katika kaunti na hii michezo ilifanyika kwenye shule ya City Primary.
Ndio. Ndio. Aha.
Naam.
Aha.
Na pia walishiriki hao wawili, walikuwa kwenye densi.
Oh, walishiriki? Eh.
Naam.
Ilikuwa densi gani hiyo?
Densi ya Kiluo.
Kiluo.
Naam.
Sasa mliimba nini? Hebu imba kidogo.
Oyaore, oyaore jothurwa, oyaore
Yaure. Turwa.
jothurwa.
Jothurwa.
Hebu tena. Manake we Jean Mwangi, si ndio?
Naam.
Mwangi anazungumza Kijaluo. Endelea.
Oyaore, oyaore jothurwa, oyaore.
Oyaore, oyaore jothurwa.
Oyaore jothurwa.
Oyaore, oyaore jothurwa.
Oyaore
Oyaore, oyaore jothurwa.
Oyaore jothurwa.
Oyaore, oyaore uruduto.
Oyaore, oyaore uruduto.
Oyaore, oyaore uruduto.
Ah, kwa hivyo mnajifunza lugha mbalimbali tu na mnaimba. Unaelewa ulichokisema kweli?
La.
Unaposema oyaore jothurwa unamaanisha nini?
Sijui.
Kuna habari.
La.
Oyaore inamaanisha nini, madam?
Ni salamu, unawasalimu watu wote.
Ni salamu, si ndio? Ndio. Eh.
Uruduto inamaanisha kila naam.
Uruduto ni wote.
Wote.
Hamjambo nyote.
Naam.
Ah.
Na hii densi ukiona tulifanya hii densi kwa majuma matatu peke yake.
Aha.
Kwa hivyo sikuwa na ule muda wa kuwaelezea katika kila wimbo unamaanisha nini.
Eh.
Kwa hivyo niliwaandaa tu na nikawaambia mtaimba jinsi tunavyoimba, lakini mambo mengine niliwaelezea wale ambao wanaongoza kikundi, yani soloist.
Ndio. Yes.
Hao ndio tunawaambia basi hii inamaanisha hivi, tunaposema hivi tunamaanisha hivi, ili waweze kuonyesha hivyo vitendo wanapoimba.
Ndio. Mm. Mm.
Hawa watadensi tu.
Aha.
Kwa hivyo hawa walikuwa wanadensi na kulikuwa na wale ambao walikuwa wanaimba.
Mm.
Naam.
Mwalimu, umeonekana mtu ambaye uko na uzoefu mwingi tu katika masuala ya uimbaji na unapenda nyimbo, si ndio? Alafu tumeona katika ile taarifa kwamba baadhi ya shule hazijatilia maanani sana kuwaajiri wale ambao wanaweza kukuza vipawa kama hivi. Ungependa kutoa wito gani labda kwa shule ambazo zipo hapa nchini na hazijatilia maanani talanta za muziki, na hata mwalimu labda akijitolea apewe motisha na shule?
Mambo ambayo ningependa kuyaguzia ni machache, lakini kwa sasa nitasema hivi.
Ndio.
Ningependa kuhimiza zile shule ambazo hazijaanza kushiriki katika haya mambo ya michezo iweze kushiriki hivyo, kwa sababu wanafunzi hawako shuleni tu kusoma.
Ndio. Mm. Ndio. Naam.
Mambo kama muziki, densi ndio inayotia motisha, inawapa motisha ili waweze kufurahia kila wakati wanapoenda shuleni.
Aha. Mm.
Wanajua baada ya kusoma tutadensi, baada ya kusoma tutaenda michezoni, tuseme tushiriki katika riadha, katika mpira wa magongo, wa vikapu. Kwa hivyo wakiona tu ni masomo, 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 pia nawe unakosa ile motisha ya kuja shuleni.
Aha.
Na isitoshe, shule ambazo hazihimizi mambo kuhusu michezo, tutasema kuwa hazifanyi vizuri kwa sababu zinajaribu kuwanyima wanafunzi talanta zao.
Mm. Ndio.
Hawa wanafunzi wanapokuwa hawajielewi watakuza vipi talanta zao.
Naam.
Kwa tuseme kwa mfano Jina hapa anajua kudensi, hata Brenda.
Naam.
Na je, kama singeanzisha kudensi wangejua vipi?
Wangejua vipi?
Au wangejifunza vipi lugha tofauti, wajue kuwa Waluo wana densi hivi, Wakikuyu wana densi hivi.
Aha. Mm.
Lakini ukiwafunza ni vizuri kwa sababu wanapokuwa sasa wanaweza
Mhm.
kupanua hiyo uwanja wa michezo.
Aha. Ah.
Alafu pia mimi najitolea.
Ndio.
Ukiwa mwalimu, kila mtu amepitia katika taasisi za elimu, tumejifunza mambo kuhusu elimu.
Ndio. Kweli.
Naam, unapotafuta kazi, tunaweza kuwa kama watu 10 ambao wanatafuta kazi. Tumepitia hayo mafundisho yote, lakini hii shule pia inamtafuta mtu ambaye anaweza funza michezo kando na elimu.
Naam. Naam.
Naam, kwa hivyo Katika stakabadhi zangu zinaonyesha kuwa nimekuwa mtu ambaye nimekuwa nafunza michezo.
Aha.
Kwa hivyo nitaajiriwa hii shule ikiwa na imani kuwa nitafunza michezo pamoja na masomo katika shule. Nilipokuwa nikitafuta kazi nilikuwa natafuta mambo ya kufunza michezo pamoja na kufunza darasani. Mbona ikawa sasa nikitaka kufunza michezo basi nilipwe? Mbona nilipwe?
Mbona ulipwe?
Na ilhali nilipokuwa nikitafuta kazi niliongeza stakabadhi kuonyesha kuwa hata mimi naweza kufunza michezo.
Naam. Ah.
Nakumbuka kuwa talanta ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Mwenyezi Mungu hatumlipi ili atupe hiyo talanta. Naam. Kwa hivyo kwa vile Mwenyezi Mungu alitupa talanta kwa bure, basi pia tunafaa kuwapatia watoto talanta kwa bure, si kwa malipo. Nitalipwa mshahara wangu kama mwalimu, lakini mimi kama mwalimu nastahili kupanua mawazo yangu kuhusu elimu.
Ndio.
Hata nikiwa darasani ninapoanzisha kipindi, najua wanafunzi wengi sana wa Nairobi hawapendi Kiswahili. Si wa Nairobi vile, kwa sababu wanaona kuwa Kiswahili ni kigumu.
Hawapendi Kiswahili?
Wanaona Kiswahili ni kigumu.
Hebu achia hapo. Kiswahili unakionaje wewe?
Kiswahili si kigumu.
Naam.
Kiswahili ni rahisi unapojifunza na unapofanya mazoezi ya Kiswahili. Pia unapojitahidi katika somo la Kiswahili unaweza kufuzu, na vile vile Kiswahili ni lugha ya kijamii. Lazima ujue Kiswahili kama.
Na ningependa kukupa changamoto kidogo, maanake nyinyi ndio watoto ambao mnapenda sana sheng siku hizi.
Naam.
Unaposema unanilenga sana siku hizi, unasema nini? Unamaanisha nini sasa? Eti umelengwa. Maanake lenga si ni Kiswahili?
Lenga ni Kiswahili.
Lakini inatumika vipi sasa katika muktadha upi?
Nafikiri inatumika vibaya.
Ehe, huwa wanatumia vipi sasa? Wanamaanisha nini wanasema eti umenilenga siku hizi?
Umepotea, hatujashirikiana.
Oh, kupotea ni kulenga mtu.
Naam.
Sasa si ni wajinga tu. Itabidi ukemee sana lugha kama hiyo. Kwa mfano wewe, hebu niambie Jean, lugha ipi ambayo inakuudhi sana katika kutumia Kiswahili?
Naam.
Kuna maneno yake kama yapi ambayo huwa unasikia sana ambayo yanatumika sana kwenye Kiswahili? Eti labda kwa mfano tu.
Vibaya, kutumika vibaya.
Ndio.
Tukiwa darasani tunafunzwa hakuna kitu kama lingine na zingine, lakini watu wanapoongea unawasikia wakitumia maneno kama hayo.
Maanake katika ngeli za Kiswahili wakuta kwamba kwa wingi Wakenya wanapenda hizi
Hizi nguo,
ng'ombe,
Naam.
hizi vitu, no.
hizi vitu. Kwa hivyo hebu waelezee kwamba ungependa wazungumze lugha ya aina gani?
Kwa mfano ukitumia ngeli ya lia, badala ya kusema lingine unasema jingine.
Ndio. Jingine. Ah, hongera sana. Kumbe unajua ngeli. Unajua manake tunasema kwamba usipojua ngeli hujui Kiswahili, au sio?
Naam, naam.
Kwa hivyo nimefurahi sana kwamba tumepata mada nyingine ndani ya mada hii ambayo tulikuwa tunazungumzia mambo ya talanta. Kwa hivyo pia mna talanta ya kuzungumza, mnaweza mkazungumza, unaweza ukasoma habari kama anavyofanya Ali Manzu, anavyofanya nani, Mary Kilobi na kadhalika.
Naam. Si vile lakini naweza jaribu.
Unaweza jaribu, si ndio?
Naam, naam.
Maanake anasema penye nia pana njia.
Pana njia.
Ah, asante. Na mwalimu, nimefurahi sana kwamba watoto wako ni wachangamfu na wanasema kwamba kumbuka mpenzi mtazamaji, unaweza ukashiriki katika kipindi hiki kwa kutuma arafa 22155, ni nambari ya arafa bila malipo. Kwa hivyo nambari za simu pia tumezifungua hapo katika runinga yako utaziona nambari ambazo utazishiriki kwa kupiga simu ili ujumuike nasi katika mdahalo huu. Je, ni mtoto yupi ambaye uko naye hapo nyumbani ana talanta lakini talanta yake bado inakandamizwa, hajapewa fursa ya kuhakikisha kwamba talanta hiyo inajitokeza. Kwa hivyo shiriki nasi katika kipindi hiki kwa kutuma arafa au kwa kupiga simu kwa nambari hizo ambazo ziko hapo chini katika runinga yako. Mwalimu, ningependa nikuulize swali kuhusu hizi dance ambazo maanake wewe nimegundua kwamba unapenda tamaduni mbalimbali. Kwa mfano nimeona Kihindi pale. Hii ilianzaje sasa kwamba wewe unapenda baadhi?
Kudensi ilianza nikiwa mtoto mchanga sana katika shule ya chekechea.
Ndio. Naam.
Basi mahali ambapo kuna harusi mimi nachukuliwa kurusha maua pale na pale.
Ah.
Kisha baadaye tukaingia kwenye kanisa, tuna densi katika kanisa la Katoliki, tunakuwa na kudensi.
Ndio.
Kwa hivyo nikaanza hivyo hivyo, nikaendelea hadi nikafika katika shule ya msingi, nikaendelea na kudensi hii miondoko ya Kiluya, Kijaluo, hata ya Kizungu ya Scottish.
Naam. Aha.
Nikafanya
Scottish sasa tena.
Scottish dance. Hata nimewahi wafunza, lakini hiki kikundi sikuwafunza.
Hiyo ni dance aina gani? Labda tuambie kwamba inakaa vipi?
Ni densi ambayo tumekopa kutoka Uingereza.
Aha.
Lakini sana sana tunaangalia mambo kuhusu miguu, mikono, vichwa.
Ndio.
Kwa hivyo unachanganya changanya miguu.
Ah. Kwa hivyo hawa bado hawajafundishwa hiyo.
Lakini hawa wasijawafunza. Naam.
Mngependa mfundishwe hiyo?
Naam.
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 Na ni gani ambazo mmefundishwa ambazo mnazijua sana hizo katika densi?
Kiluo na Kiluya.
Hebu imba Kiluya kidogo.
Sijajifunza sana Kiluya, lakini Kiluo ndio.
Sasa unapenda Kijaluo sana wewe? Jean, unapenda Kijaluo sana? Sawa, asante sana. Na mpenzi mtazamaji, vile vile tutakuwa naye mwanafunzi kutoka shule ya Hospital Hill ambaye anafahamika kama Serfin Were ambaye yuko hapa nasi katika studio, atajumuika nasi hivi punde na mamake Priscilla Wangari ambao watakuwa wanazungumza kuhusu talanta ambayo mtoto huyo ako nayo. Kwa hayo na mengine mengi, basi usibanduke katika kiti hicho, manake watoto hawa wako hapa kwa ajili ya kutuambia mawili matatu kuhusu talanta zao. Labda tu mwalimu, ungetoa wito gani kwa watoto ambao ni vitabu kila saa kuanzia asubuhi hadi jioni?
Ningependa kuwahimiza walimu pamoja na wakuu wa shule ambazo hazitilii maanani haya mambo ya michezo.
Naam.
Kwa sababu nilikuwa nasema kuwa wanafunzi hupoteza nia, hawapendi kwenda shuleni kwa sababu wanaona ni masomo tu, ni masomo au kuadhibiwa tu wanapokosa. Lakini wakijua kuwa ni kwenda shuleni kusoma, baadaye kuna wakati wa michezo, inawapa motisha ya kwenda shuleni. Na nilivyokuwa nikisema pia, mwalimu unapotanguliza somo, tuseme kwa mfano, unapotanguliza somo la Kiswahili, unagundua kuwa wanafunzi wengi bado hawajapata ule mwenendo wa kuongea Kiswahili sanifu.
Naam. Aha. Naam.
Unaanza vipi? Utaanza na wimbo wa Kiswahili kuwachangamsha?
Aha. Naam.
Au unaingia tu kama mwalimu darasani na kuanza kudensi, alafu unauliza nafanya nini? Mwalimu ana densi.
Ndio.
Kisha wanafunzi wanajumuika na wewe, wanafurahia, kisha wanakaa chini, wanaanza na somo. Au unasema leo nitaanza na methali au na vitendawili.
Ndio.
Kwa hivyo hayo ni mambo kando na masomo tu. Haya, tufungue ukurasa wa pili. Haya, anza kuandika zoezi la kwanza. Ukimaliza nipe vitabu na umetoka nje. Kwa hivyo wanafunzi wanabaki tu wamedua. Naam.
Naha.
Naam.
Na ningependa labda mniimbie wimbo kidogo tu mkiwa watatu hivi na mwalimu wenu, kwamba wimbo mko nao wimbo upi ambao utachangamsha kidogo kabla hatujaenda kwenye mapumziko, ndipo tumpishe yule mwingine.
Labda ningependa sasa Brenda na Gina waimbie wimbo wetu wa shule wa Shukran.
Sawa.
Mko na wimbo wa shule?
Naam.
Naam, tuko na wimbo wetu wa shule na huo wimbo ni wa maombi pia, tukitakia mema shule yetu.
Ndio.
Naam, kuna ile ya Kiingereza lakini kwa vile tunaongea Kiswahili itabidi tuwaimbe wimbo wa Kiswahili.
Mko na wa Kiswahili ama hata wa Kiingereza? Hamna, maanake ni kipindi cha Dau la Elimu, maanake hata Kiingereza huwa kinafundishwa shuleni, kwa hivyo sina tatizo na hilo.
Haya, mtachagua Shukran ama Inopere?
Shukran.
Haya, sawa.
Shukran.
Haya, 1 2 3.
Shukran kwako wewe Kianda, ae, umetufunza mambo mema, kazi, utumishi na wema, ae, msara pamoja na hekima, ili sisi na sisi pia tuwe Wakenya wa kuheshimiwa katika kazi na katika ukweli, sisi sote twende mbele, nguvu na furaha ziwe tele hadi tufikeni kilele.
Ae,
Wito wa shule hutokana ae Mtakatifu Jose Maria, imani nayo tumefunzwa ae, kazi nayo tuitakase, na walimu waliojitolea, nazo
ae, ae,
Asanteni, wimbo mzuri sana, ni wimbo wa kizalendo sana
pia familia.
Ni wimbo wa kizalendo.
ambao
Naam.
kwa hivyo wimbo huo mliutunga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanaujua wimbo.
Wanafunzi wote kuanzia darasa la kwanza hadi shule ya upili ya kidato cha 4.
Aha.
Naam.
Kwa hivyo ni wimbo ambao wanapoimba wanahisi kwamba, je, wanafahamu haya maneno ambao wanaimba?
Kabisa, kuanzia sentensi ya kwanza hadi ya mwisho. Unaona wanazungumzia kuwapatia motisha mwalimu ili wawafunze vizuri. Na kama nilivyokuambia mwanzoni, shule ilianzishwa na Mtakatifu Jose Maria. Umesikia ukitaja Jose Maria.
Jose Maria ni nani sasa?
Saint Jose Maria.
Aha.
Naam. Yeye ndiye alianzisha shule ya Kianda.
Ndio.
Naam.
Na basi kabla sijawaachilia basi ningependa kila mmoja wenu azungumze aseme kwamba katika talanta kuna nini, umuhimu wa talanta na kadhalika, ili tuwapishe wale wengine watakuja baada ya pumziko fupi.
Talanta inaweza ikakufikisha mbali.
Ndio.
Kwa vile sio kila wakati vitabu, pia masomo yanaweza kukufikisha mbali, lakini ukiwa na talanta kando waweza kwenda mbali zaidi.
Ndio.
Naam.
Aha. Alafu Brenda?
Mi hupenda talanta kwa sababu wakati mwingine akili yangu huwa umechoka. Ndio. Kwa hivyo napenda kushiriki katika talanta na ninawahimizi watoto katika shule kadhaa, shule mbalimbali kuwajishughulishe katika talanta, kwa sababu talanta hukupeleka, bila jina amesema, talanta hukupeleka mbali katika maisha, si masomo kila saa.
Ndio.
Ndio uwe raha mstarehe, ujikuze maishani.
Ndio. Mwalimu, ningependa mkirudi shuleni basi mtutungie wimbo wa Dau la Elimu ile kipindi.
Tutajaribu. Naam.
Labda uko na jambo la mwisho kabla sijakuachilia wewe.
Naam, nilikuwa na jambo la mwisho. Mimi kama mwalimu ningependa kuwahimiza walimu wenzangu wakiwa na talanta wasiifiche. Kwa vile ukificha talanta yako basi hatutajua. Mimi talanta imenifikisha mbali sana.
Ndio.
Kwa sababu mimi kama mwalimu nimeajiriwa Kianda kwa sababu ya talanta yangu.
Aha.
Na nashikilia ile nyadhifa kwa sababu ya talanta yangu.
Ndio.
Pia nimekuwa nikifunza vyuo vikuu katika kudensi na ameenda hadi mpaka kule juu wanaposhiriki katika kudensi.
Ndio.
Na tunapokuza talanta yetu tusitarajie malipo.
Aha.
Kwa hivyo ukiwa mtu wa kufanya kazi ukitarajia malipo basi utaangamia. Kwa sababu Mungu akikupa talanta ipe pia bure.
Aha.
Malipo utapatiwa na Mwenyezi Mungu.
Naam.
Naam.
Ha.
Kwa hivyo usitarajie malipo yoyote.
Asante sana, asante sana. Ni mwalimu Pamela
Odengo.
Odengo. Mwalimu Pamela Odengo ambaye ameshiriki katika kipindi hiki cha leo akiwa na wanafunzi wake Jean Mwangi pamoja na Brenda Abuoga. Nashukuru sana kwa muda wenu. Karibuni tena sana tena sana katika kipindi cha Dau la Elimu. Hiki ni kipindi chenu.
Asante.
Asanteni sana. Na basi mtazamaji, tutaenda katika pumziko fupi, tukirudi baadaye basi tutakuwa naye mwanafunzi kwa jina Serfin Were kutoka shule ya Hospital Hill ambaye pia anayo mawili matatu ya kutuambia.
Asante.
Usiende mbali.